Maumivu upande mmoja wa taya, lakini pia umekuwa ni mtu ambaye unapitia changamoto ya kutokwa na harufu mbaya sana kwenye kinywa chako hata kama ukipiga mswaki. Lakini pia umekuwa ni mtu ambaye unapata maumivu makali wakati unapomeza chakula na shingo yako inakakamaa kwa muda mrefu. Wakati mwingine umekuwa ukikohoa na baada ya kukohoa vinatoka vichembe chembe vidogo vya particles vyenye rangi nyeupe au vyenye rangi ya njano, na hivyo vinakuwa vina harufu kali sana. Uonapo dalili hizo utambue ya kwamba una mawe kwenye tonsil, yaani tonsil stone. Sasa hiyo ni dalili ya mapema ambayo unaweza ukaitibia kwa kufuata utaratibu wa lishe pamoja na dawa. Endapo kama ni wewe umepitia hali hii kwa muda mrefu na unatamani uweze kupata suluhisho la kudumu la changamoto yako, wasiliana nami kupitia namba zilizopo hapo kwenye profile nikusaidie kukupatia hiyo programu ambayo itakusaidia wewe kuweza kuondokana na changamoto ulionayo. Unaweza ukashare kwa ndugu yako, rafiki yako ambaye unatamani aweze kupata suluhisho la kudumu la changamoto alionayo.